Zaidi ya vijana 1,000 katika kaunti ya Bungoma wamenufaika na mpango wa serikali wa Nyota unaolenga kuwapa ruzuku kwa mafunzo ya kibiashara ili waweze kujitegemea kiuchumi. Vijana hao walihitimu baada ya mafunzo ya siku 4 katika chuo cha kiufundi cha Bukananachi, eneo bunge la Kanduyi, wakiongozwa na kiongozi wa vijana Nancy Njeri. Walisema mpango huu umekuwa afueni kubwa kwao, hususan ikizingatiwa kwamba wengi wao wanakabiliwa na changamoto za ukosefu wa ajira licha ya kuwa na vyeti vya kitaaluma.
We are really grateful and honored because the future belongs to those in small businesses. The youths are grateful. We have come to find out that a lot of people here have a lot of good ideas. They only needed the cash to implement their ideas. And now with this money, they are going to use it, and we pray for the best and we thank everyone. Okay, I'm in agribusiness. I plan to expand my business.
Kwa kweli nimejifunza mambo mingi. Kitu ya kwanza, we learn about the skills, how to run business. Kitu ya pili, tumelearn about kuendeleza biashara zako, like kuimprove na kujiinua.
The project so far has helped us gain a lot of skills, and us as the young people now we are able to be confident and able to open up small enterprises. It has also given us an opportunity to grow Kenya's economy and also to take part in the SMEs as far as youths are concerned.
Msimamizi wa mradi huo Patrick Mchungo alibainisha kuwa kila kijana atapokea shilingi 50,000 kwa awamu mbili, akisisitiza kuwa fedha hizo si mkopo bali ruzuku ya serikali. Aliongeza kuwa walengwa wa mpango huo ni vijana wenye umri wa miaka 18 hadi 29, huku vijana wenye ulemavu wakipewa fursa hadi kufikia umri wa miaka 35.
So pesa ambayo vijana wanapata ni 50,000 ni jumla, lakini itapatiwa na phases. Kwanza hii masomo ambayo imefanywa saizi imeisha, watapata pesa ya kwanza ambayo ni 25,000. Hii 25,000 itawasaidia kuanzia biashara. So hapa tumekuwa na trainers ambao wamekuwa kwa train, na hawa trainers ndio wataenda kufanyia mentorship. So we have mentors ambao wata handhold our youth wapeleke kwa ile biashara ambayo wananuia kuanzisha, alafu wasaidie kuanzisha hiyo biashara. So hiyo itakuwa muda kama miezi 2 at most. Alafu once wameshamaliza kuanzia hiyo biashara, watarudi tena classroom wasome siku zingine 3. Siku hizo 3 tutakuwa tumeangalia biashara imenuia namna gani, kama kuna changamoto mbili tatu ambazo tunaweza suluhisha kama serikali, alafu ndio waweze kupata mkopo, amini sio mkopo, waweze kupata pesa mara.
Mradi wa Nyota unatarajiwa kuwa nguzo muhimu katika kuwezesha vijana wa Bungoma na maeneo mengi nchini kujiendeleza kimaisha na kuchangia pakubwa katika maendeleo ya kiuchumi ya jamii zao. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.